Utakuwa unalifahamu vizuri sakata la Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior au haufahamu chochote? Sasa kama haufahamu au unafahamu, njoo nikufahamishe kuhusiana na undani zaidi wa sakata la Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na kocha wa wekundu Msimbazi Simba, namzungumzia Sven Vandenbroeck. Tshabalala amekuwa kwenye kiwango kizuri sana kwa siku za hivi karibuni, ni miongoni mwa beki tegemeo katika kikosi hicho, lakini pia amekuwa akifanya vizuri sana katika nafasi yake kwa kiasi kikubwa, nafasi ya nambari 3 katika kikosi hicho. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Karibu sana. Beki wa kushoto wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ambaye aliachwa hotelini na basi la timu hiyo Jumamosi jioni walipokuwa na kwenda uwanjani Nangwanda sijaona kufanya mazoezi mepesi ya kujiandaa dhidi ya Ndanda, lakini kocha wa Simba Sven Vandenbroeck ambaye aliwataka wachezaji wote kuwa ndani ya basi kabla ya saa 9:40 alasiri, na baada ya hapo wataanza safari ya kwenda katika uwanja wa mazoezi. Tshabalala alitoka katika chumba chake ndani ya hoteli ilipofika Simba na kufika katika basi saa 9:40, lakini Sven alikataa asifunguliwe mlango huku akiamrisha basi hilo liondoke na kumwacha nahodha huyo msaidizi akishangaa yaliyotokea. Taarifa ambazo tumezipata pia na tulizisaka ni kuwa baadhi ya wachezaji walimwambia Tshabalala apande bodaboda afuate, lakini alikataa na akarudi katika chumba chake cha kulala. Hata kwenye mechi Sven alimtupa jukwani. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu ambaye amesema saa 9:40 ni muda ambao ulipangwa basi kuondoka kambini, hawakupeleka wachezaji mazoezini, lakini mpaka muda wa gari kuondoka mchezaji huyo alikuwa hajaingia. Kuanza kwa muda basi la kuondoka kambini ni saa 9:40 na sio muda wa kuingia katika basi. Wachezaji wote wanajua hivyo, ambaye anakuwa hajaingia kwenye gari haliwezi kumsubiri tena, yeye mwenyewe tu sababu zake binafsi anatakiwa kutafuta namna ya kufika mazoezini kuungana na wenzake. Ukiachwa na basi kwa kushindwa kufika kwa wakati, unatakiwa kutafuta namna yako ya kuwafuata wenzako kwa gharama zako. Ukifika walipo, kwa maana ya kwenye uwanja mazoezi, huwezi kuzuia kufanya mazoezi. Habari za ndani zinadai kwamba huenda Tshabalala akakatwa shilingi 300,000 kwenye mshahara wake kutokana na taratibu pia walizojiwekea mwanzoni mwa msimu juu ya uchelewaji wa kila mchezaji, na hilo analifahamu kila mchezaji kuhusiana na mchakato huo. Kwa hiyo kile alichokuwa nakisikia kuhusiana na Tshabalala kutokucheza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ndanda kwenye dimba la Nangwanda sijaona, taarifa zake ndo hizo ziko wazi, na naamini utakuwa moja kati ya watu ambao naamini utakuwa na huo wigo mpana pia wa kufahamu kisa na kile ambacho kimeendelea pia kuhusiana na huo mustakabali mzima wa taarifa hiyo kwa upande wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior pamoja na kocha au benchi la ufundi, nazungumzia wale kurugenzi ya ufundi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao hao ndio wanaosimamia nidhamu, lakini pia mustakabali mzima wa timu inavyokwenda, inavyoendeshwa, lakini pia mambo yalivyo na mambo mengine mbalimbali ambayo yanachukua nafasi kwa kiasi kikubwa. Na hivyo ndivyo ambavyo nadhani mchakato umekwenda na kila mtu atataka kufahamu ama kila mtu atataka kufahamu kuhusiana na hilo jambo. La kikubwa ni kwamba kila mtu alikuwa na hoji na kila mtu akitaka kujua ukweli kuhusiana na taarifa hizo, nini ambacho kinachukua nafasi, nini ambacho kimekuwa ni mkasa mkubwa, kwa sababu kwa baadhi ya wachezaji pia hawaonekani na walianza kutokuonekana hivyo hivyo taratibu, isije katokea pia kwa Mohamed Hussein Tshabalala, kwa masaa ukimwangalia Mlipili, kwa baadhi ya wachezaji hawaonekani, Beno David Kakolanya sasa hivi haonekani, na nadhani pia mchakato huo ifikie wakati Simba na wenyewe waweke bayana sasa, hata kupitia kocha au mtu mwenye mamlaka juu ya kuzungumzia swala hilo, ili wanachama pamoja na mashabiki wafahamu kinachoendelea baina ya wachezaji wao na kocha au baina ya wachezaji wao na uongozi, nini ambacho kipo, mchakato ukoje, nini kinachoendelea kwa kiasi kikubwa, ili kuweza kujua kwamba nini ambacho kipo. Lakini pia unakumbuka sakata la Ibrahimu Ajibu Migomba Ibra Kadabra katika likizo ile ama mambo ya corona yalivyokwisha, baada ya kurejea kulitokea kuchelewa kwake, na kwenyewe pia kulikuwa na mustakabali wa jambo ambalo lilifikisha katika hatua mbaya zaidi. Acha maoni yako hapa kisha pia una subscribe.
We're in a transit period. What I mean is that we're in between of two important games of the cup. And of course, you have to keep on playing and you have to show a good image. But what we do is not always 100% in function of a result. It's more in function to be ready on Sunday. So preparations for the Namungo game, in fact, you have to see it as preparation for Sunday and not for Wednesday. We will stay here in Mtwara to train, and we will leave on day game early in the morning to play, and we come back even to Mtwara after the game of Namungo. If you talk about preparations in football, we just have two training sessions that will be this morning, what's already done, tomorrow morning, and a lot of rest. We just have to see that we have a competitive team on Wednesday, but the most important is that we are fit on Sunday. I think everyone knows the injury we have. That's Kapombe, and that's for another 4 weeks. So he will be out for the rest of the season, unfortunately.
Last game you maintained. Last game in Premier League, you beat Dar es Salaam. And we are going to the final in the trophy. What do you think?
What is the past showing us?
Sunday game against Yanga.
Yes. Yes, I know, but you talk about a game that was 3 months ago. That's the past. The past doesn't interest me. There's only one thing, that's the future. So talking about past and things that doesn't help you, because there's only tomorrow we can live. Yesterday is dead already. So there is no intention to mention a game of 3 months ago. Do they have to support us only on Wednesday when we receive the cup? So it's a suggestive question with no answer of my side, because fans are supposed to be there every game, maybe every training. And okay, now we receive the cup, but we don't win the cup tomorrow, the trophy from the league. We won it already 10 days ago. And everywhere where we go, we always have fans. So I don't have a special message to them, because they're always there. And that's how it is. We're a big team, we have a lot of fans. Even if we travel to Mwanza or we travel here or we travel to... We always have good fans to support us. And they don't have to support us when everything goes well. Sometimes we need them much more when we have a difficult period in a game, or we only have a draw. That's when we need them more than when we win, because when we win, everyone is happy automatically. But when we have some difficult moments, that's where they can help us to boost our energy, our emotions, our competitive mindset. That's where we need them most. So maybe there's a message to Sunday and not to Wednesday. When there's a difficult moment in the cup game, that's where we need them more than on Wednesday.
Tunaheshimu Namungo, ni timu nzuri kama ulivyosema, ni moja ya timu iliyoonyesha kiwango kizuri katika michezo ya ligi kuu. Na especially tunaenda kucheza kwa nyumbani kwao, tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Pia ni mchezo muhimu kwetu kwa sababu ndio ni siku ambayo tunakabidhiwa kombe letu. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana kushinda, lakini naamini mchezo huu utakuwa ni mgumu sana kwa sababu tunakutana na timu nzuri tena iko nyumbani. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea maandalizi yetu Tunasikiza walimu wetu nini watachotuambia, plani zao watazokuwa nazo kwa mchezo huo, ili tuweze kwenda kucheza na Mungu akitusaidia tuweze kupata ushindi. Muhimu kwanza ni mchezo sana huu wa Namungo, kwanza tuweze kushinda tumalize, lakini naamini hata huo mchezo pia utakuwa sio mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ukizingatia timu zote ni kubwa. Yanga ni timu nzuri, pia sisi ni timu nzuri. Isitoshe tufunga mchezo uliopita, lakini tunaamini yaliyopita yamepita. Tunakiangalia nini kilichokupo mbele, tutajiandaa kwa ajili ya mchezo huo na tutaenda kupambana ili tuweze kushinda mchezo. Pia ukizingatia pia ni nusu finali, kwa hiyo itakuwa ni moja tiketi yetu sisi ya kwenda finali. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu, lakini naamini tutapata maandalizi mazuri kutoka kwa walimu wetu na tutaweza kushinda.